Mahakama Kuu imempata na hatia ya ufisadi mbunge wa Sirisia John Waluke, huku sasa akisubiri hatima yake mnamo siku ya Alhamisi. Kesi ya Waluke inahusiana na sakata ya shilingi milioni 297 za usambazaji wa mahindi katika bodi ya mazao na nafaka.
Kwa mujibu wa utafiti, Wakenya wengi hawajakuwa wakiridhishwa na vita dhidi ya ufisadi nchini na kwamba viongozi wengi wamekuwa wakikwepa mtego huu. Labda kesi hii ni ishara ya mkoko kualika maua, na ujumbe kutoka kwa mahakama ni kuwa Wakenya waimarishe imani yao kwa idara ya mahakama nchini. Kesi hii iliyoanza mapema mwaka jana imefika tamati hii leo, Hakimu Elizabeth Juma akisema kwamba ushahidi uliotolewa dhidi ya Waluke ni wa kuridhisha
The presumption of innocence has been removed with this conviction, and I agree with the prosecution that the state has
na kwamba mbunge huyo amepatikana na hatia kwenye kesi aliyoshtakiwa pamoja na Grace Wahungu na kampuni ya Erad Suppliers ambayo ni wakurugenzi. Wanatuhumiwa kuhusiana na kandarasi ya usambazaji tani 40 za mahindi na kughushi gharama zaidi.
a date for mitigation assent.
Hakimu Juma atatoa hukumu yake siku ya Alhamisi, na dua ya mbunge John Waluke ni kwamba apate faini bila kufungwa jela ili kunusuru nafasi yake kama mbunge wa Sirisia, lakini hilo limo mikononi mwa hakimu Elizabeth Juma. Waluke atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa akingojea hukumu yake. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.